Kilio cha wananchi wengi katika maeneo mengi hapa nchini kwa sasa ni kukatika kwa umeme kunakosababisha hasara kwa wafanyabiashara. Ni tatizo linalosababishwa na upungufu wa uzalishaji wa umeme kwenye mabwawa ya uzalishaji wa nishati hiyo na ongezeko la mahitaji ya wateja, kama ambavyo taarifa ya shirika hilo iliyosambazwa kwenye vyombo vya habari juu ya ratiba ya kukosekana kwa huduma hiyo ya umeme ilivyoeleza.
Mtu umeweka vitu muhimu, nyama, maziwa, nini, samaki, sometimes unakuta wanaharibika. Umeona bwana?
Tia hasara katika biashara zangu, wateja wanahitaji vinywaji vya baridi, hawezi kupata kwa sababu umeme unakatika bila taarifa.
Vijana wengi tumejiajiri kupitia kwenye vitu ambavyo vinatumia umeme. Mfano kuna saluni kwa kina dada na kina mama na vijana wa kiume. Kwa ukatikaji wa umeme pia itachangia kama nilivyosema kurudisha nyuma ajira.
Nimeshindwa kuingia kwenye kazi zangu kabisa. Kazi zangu zinategemea umeme, sina chochote ninachotegemea zaidi ya umeme. Kazi zangu zote zinaenda kwa umeme, kwa hiyo shughuli zangu nyingi zimesimama.
Watu wengi kama unavyoona sasa hivi biashara iko mtandaoni. Tunafanya biashara mtandaoni. Unategemea simu kwa ajili ya kuagiza, kwa ajili ya kutuma oda. Lakini sasa ilivyotokea ile tatizo la umeme ambalo halina taarifa, tumekwama.
Pengine sikuwa online, kwa hiyo hata nakuja kukuta labda bidhaa mimi nanunua kwa bei labda ya hasara, kwa sababu sikujua kilichokuwa kinaendelea mtandaoni muda mfupi uliopita au muda mrefu uliopita, kwa sababu siko online.
Pengine hebu tufahamu hasa kutoka kwa wahusika wa shirika la umeme TANESCO ambao wamejifungia mkoani Arusha kutafuta majawabu ya tatizo hili.
Changamoto ya upungufu wa umeme inatufanya tushindwe kuhudumia maeneo yote kwa wakati mmoja na kwa pamoja, na ndio maana unakuta kwamba kuna baadhi ya maeneo yanakuwa yanakosa umeme kwa nyakati tofauti tofauti, na hii ni hasa katika baadhi ya mikoa ambayo inatumia gridi ya taifa. Nini tunakifanya kubwa sasa hivi ni kutoa tu taarifa kwa maana ya ratiba, ni eneo gani litakosa umeme kati ya kipindi gani na kipindi gani, na huu ndio wajibu wetu kuwaambia wateja ili waweze kujipanga. Tunafahamu kwamba kipindi hiki ni kigumu kwa wateja wetu, lakini shirika linafanya jitihada nyingi na kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba hali hii inarejea kama ilivyokuwa awali.
Kongamano hili la tano la masuala ya nishati ambalo limefanyika hapa katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam limekutanisha wadau kutoka nchi mbalimbali duniani. Kubwa ni kwa ajili ya kujadili fursa, changamoto pamoja na namna bora ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na nishati ya kutosha katika maeneo yao. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Biteko anawaeleza wajumbe wa kongamano hili ni kwa nini watendaji wa Wizara ya Nishati na TANESCO hawakuhudhuria mkutano huu.
Na nishati tunayozungumza, ukizungumza mara moja kwa sasa Watanzania watasema umeme. Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na wewe mwenyewe mmenielekeza kwa muda mrefu, kwa muda toka nimeteuliwa, kwamba tufanye kila tunaloweza tuhakikishe maumivu ya upungufu wa umeme tunayapunguza. Jana tu ilitoka ripoti inaonyesha katika nchi ambazo zinakuwa kiuchumi Afrika, Tanzania tumo na tunafanya vizuri. Maana yake ni kwamba mahitaji ya umeme yataendelea kuwepo. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu utaona kwenye mkutano huu baadhi ya watu wetu wa nishati wa wizarani tumewaambia wala hapa msije, kwa sababu sisi tunataka umeme. Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO hata kuwepo pamoja na wenzake wako kwa muda wa siku 3, tunajaribu kuangalia wapi tutakushion ili makali ya upungufu wa umeme tuweze kuyakabili.
Hii ni mara ya pili naibu waziri akitoa maagizo kwa watendaji wake kutafuta suluhu ya kudumu juu ya changamoto hiyo. Majadiliano haya yanayotarajiwa kuhitimishwa hapo kesho ndiyo yatakayokuja na mwelekeo wa nini nchi hizi zifanye ili ziweze kuwa na nishati ya uhakika kwenye maeneo yake. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.